Ukiwa kama mpenzi mfuatiliaji wa taarifa zetu, kwa wale ambao pia wamejaribu kupita katika mitandao ya kijamii, na imani unaweza kuwa umekutana na taarifa tofauti tofauti, lakini pia kwa baadhi ya vyombo vya habari vimekuwa vikitangaza ujio wa kifo cha Paul Makonda, lakini umekuwa ni utabiri na upuuzi ama ni taarifa ambazo ni za kupuuzwa. Kwa asilimia kubwa ni kwamba Makonda still bado yuko hai na anaendelea kudunda. Kwa hiyo imekuwa nafasi ambayo kwa wale maadui, lakini pia kwa wale watu ambao pia wamekuwa wakichukia mchango wa Paul Makonda. Kama tunavyojua siku zote, yani binadamu huwezi kupendwa na watu wote. Kwa hiyo kwa baadhi ya watu kuweza kufikiria tofauti ama kutabiri yale ambayo sio ya msingi kwa kupitia kiongozi fulani, inaweza kuwa ni jambo la kawaida, lakini kwa sisi na hata kiuhalisia ni kwamba yani huwezi kumwombea binadamu mwenzio mabaya. Yani kwa Paul Makonda kuweza kuumwa, basi watu wengi wameweza kuitake as an advantage kwamba labda pengine inaweza kuwa nafasi yake ya kuweza kuondoka katika ulimwengu huu, lakini kama kawaida ni kwamba Paul Makonda yani still bado yuko alive na bado anaendelea kudunda. Hivyo ni swala ambalo la kuendelea tu kumwombea aweze kurejea katika afya yake kama ya mwanzoni, kwa sababu binadamu unapoumwa ama unapoweza kupata matatizo, hata kama utapona, lakini pia huwezi kuwa 100% kabisa kama vile ambavyo ulivyoweza kuwa. Yani kama unavyoweza kutolea mfano kwa Tundu Antipas Lissu, baada ya kuweza kupigwa risasi na akaenda kufanya yale matibabu akiwa Ubelgiji, lakini pia na sehemu tofauti tofauti za nchi. Yani mpaka leo ni kwamba ameweza kupona, lakini huwezi kusema kwamba yuko 100% kama vile alivyokuwa mwanzoni kabisa kabla hajapigwa risasi. Lakini cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye comment, ushauri, maoni, ila usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.